Tumeingia kempo juu ya kuanza maandalizi ya mechi ya marudiano ya fainali ya CAF. Nadhani kila mtu hapa tushasahau mechi ambayo ilipita na kila mtu amerudi kwenye morali nzuri ya kwanza kujiandaa leo na kwenda kutafuta nini matokeo mazuri kule. Na pia na jana nimepokea nini ya timu ya taifa, nimeitwa tena kwa mara ya pili. Nadhani na mi kila siku nakuwa nawashukuru sana Yanga, nawashukuru timu, viongozi, wachezaji, benchi la ufundi kwa sababu wameniongezea kitu kwenye career yangu ya mpira. Kuita timu ya taifa ya Kongo so jambo ndogo. Alafu ni striker kwa sababu kuna striker wengi sana wa Kongo wanacheza ligi kubwa ya Ulaya. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, nadhani tutaenda kuwakilisha tena wananchi kule vizuri. Mimi naweza kuambia wao wasikate tamaa kwa sababu sisi wenyewe wachezaji bado hatujakata tamaa. Na sisi hii ndio kazi yetu. Nadhani ile mechi ya Jumamosi ni kila mtu atacheza kwa nguvu zake zote. Na mimi binafsi tatumia nguvu zangu zote na tutaicheza kwa jasho na damu. Kwa sababu kwenye mpira kyote kinaweza kutokea. Wao wamekuja wametufunga hapa. Sasa kwa nini sisi tusiwafunge kule kwao?
Tusiwafunge kule.
Kwa sababu ni mpira, tumefanya makosa kwetu na tumelipwa ile makosa, tumefungwa na sisi tunaenda tunajiandaa ya kwenda kutafuta matokeo mazuri kule.
Ni Fiston Mayele akizungumza hapo, na kubwa zaidi anasema kama wao waliweza kupata matokeo hapa nyumbani Tanzania, kwa nini wao wasiende kupata matokeo huko Algeria? Na lolote lile linawezekana. Kauli ya kishujaa, kauli ya kimwamba, lakini ukisikia ikitoka kwa wachezaji wenyewe husika, kuna namna ambavyo mkongwe kunakuwa na matumaini kwa upande wa wachezaji, kwa namna gani ambavyo wao wamejiandaa kuelekea katika hiyo mechi.
Wakati Simba wanautupa mchezo wa pili, Stella Abidjan walikuwa wanatakiwa kutumia home ground advantage katika mechi ya kwanza, sio?
Ndio. Ehe.
Katika uwanja wa nyumbani hawakutumia home ground advantage Stella.
Ndio.
Matokeo yake Stella wakalazimishwa suluhu katika uwanja wa nyumbani na Simba. Baada ya kulazimishwa suluhu katika uwanja wa nyumbani na Simba, wakaja kupindua matokeo katika uwanja wa Taifa wa zamani Dar es Salaam, sasa uwanja wa Uhuru. Right?
Ndio.
Kwenye football ndio hali ilivyo. Yaani hayo ndio mara nyingi huwa tunayategemea. Yanakuwepo ama yasiwepo. So possible kwa Young Africans if the plan ya Mwalimu Nabi itakwenda kama ambavyo ameplan, sio?
Imepangwa. Yes. Ndio.
Na wachezaji wakatimiza asilimia zote, ina maana kwamba inawezekana.
Inawezekana.
Lakini
Sawa.
Kwa upande wa kocha wa Usma, naye anajiandaa vile vile ambavyo Yanga pia wanajiandaa kwa upande wa benchi lake la ufundi.
nirudie tena ile, unanisikia sasa vizuri?
Ehe, twende pale ikazie na kusikia vizuri sana, ikazie.
I said kwamba nilitoa mfano wa Simba kwenye fainali ya CAF, walianza away alafu wakafungwa, wakadraw, kumradhi, wakadraw na Stella Abidjan.
Ndio. Yes, I.
Baada ya kudraw na Stella Abidjan bila bila, kila mtu aliamini kabisa kwamba Simba sasa anakwenda kuchukua ubingwa uwanja wa Uhuru. Sasa zamani uwanja wa Taifa, Simba akapigwa bao mbili hapa.
Yes. Eh?
Uelewa? It's the same same scenario. Young Africans wamepoteza katika uwanja wa nyumbani, lakini tofauti yao ni Yanga tu kupoteza katika uwanja wa nyumbani, lakini tayari wao pia wana goli moja, they can score.
Ndio.
Means pia wanaweza wakafanya katika uwanja, ardhi ya ugenini, kwenye uwanja wa ugenini. Hii ndio maana halisi ya football. But the plan ya mwalimu Nabi kama itakwenda kama ambavyo ana plan, basi possible kwenye matokeo mazuri. Na the plan kama itakuwa mbaya kwa mwalimu Benchika, kazi kwake, ina maana atatema, wanasema bungo kwenye ardhi ya nyumbani.
Ndio.
But pia if the plan itakwenda zote sawa jinsi ilivyo, basi game itakuwa ni ngumu. Kwenye mazingira halisi, hiyo ndio football jinsi ambavyo inapaswa kuwa.
Itatakiwa kuwa, yes.
Hiyo football ndio inavyopaswa kuwa hivyo. So always
What if factors zote zikiwa ni constant?
Ndo anakwenda sasa.
factors zote zikiwa constant, kwamba
Ehe.
Yani mwalimu
plan ya mwalimu Nabi imekwenda sawa, plan ya Benchika imekwenda sawa sawa, this game itakuwa itasimama katikati.
Imeenda vizuri. Ehe. Mechi itakuwa nzuri sana.
Of course mechi itakuwa tense, mechi itakuwa ngumu sana. Of course itakuwa ni mechi ambayo haitabiriki if the plan Itakuwa ziko sawa.
Ndio.
But moja, plani moja ikiwa ngumu, moja ikazidiwa, moja ikiwa soft, means plan nyingine itashindwa. Sio kama umepata This is football.
Nakuelewa vizuri mkongwe.
And the way football iko, kuna hivyo vitu vyote viko vitatu possible. Wanasema anything can happen.
Vinawezekana.
Kuna kitu
Mkongwe, mimi nakuelewa, na ukitazama sasa kuelekea kwenye mechi yenyewe kulinganisha na matokeo ambayo yalitokea hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa jicho lile la kawaida, pengine hii mechi ya marejeano inaweza ikawa ni mechi ambayo kwa upande wa Usma wakaichukulia ni kama hapa nyumbani waliimaliza.
ndio.
Inaweza ikawa ni advantage, no, twende, ikawa ni advantage kwa Yanga ambaye anaenda kwenye ile mechi akiwa kama amerelax hivi.
No. Okay.
Yani hakuna Okay.
Look, look, look. Unapokutana na timu hizi za aina hii, hasa timu ambazo zinatoka North Africa, they know what they are doing.
Ndio.
Kama alikuja hapa wakafanya concentration ikawa ya hali ya juu sana, issue ya physical na mental wakawa wako vizuri kabisa, wakafanya kila kitu as they plan.
Yes.
Do you think watu hawa hawa wanaweza kufanya kitu kingine tofauti katika uwanja nyumbani? Remember, professionalism is there. Hawa wanaundwa katika professionalism since huko. Young Africans iko na wachezaji pia wengi ambao safari hiyo wamepata matokeo katika viwanja vya
Vya ugenini.
Vya ugenini.
ugenini. Yanga ishapata matokeo katika kwenye nani kule nini Club Africain.
Tunisia.
So, no, huko North pia. Nobody expected. Hakuna mtu ambaye Yanga apata matokeo Monastir.
Alitarajia.
Mechi ya Monastir walifungwa, sio?
Monastir
Ukiacha mechi ya kwanza ambayo Yanga walifungwa na Monastir, right?
alimchapa 2-0 kule.
Ukiacha mechi hiyo, baada ya pale Young Africans walisimama katika plan ya mwalimu Nabi akafanya plan zake vizuri na mechi hazikuwa mbaya kwa Young Africans nyumbani na ugenini, zote walifanya vizuri.
Sawa.
Nadhani ukiona matokeo katika mechi ya fainali ya kwanza ambayo ilichezwa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam,
Ndio. Yes.
hii inakuthibitishia nini? Inakuthibitishia kwamba every step katika tournament inavyokwenda inaendelea kuwa tense, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ina maana ni timu mbili ambazo zimekutana katika fainali ambazo zimefanya vizuri sana toka kwenye mechi zao za nyuma, so they deserve to be there katika finali. Young Africans, USM Alger, so they deserve to be there.
Sawa mkongwe.
Matokeo tuyaache matokeo. Hao wote wamekwenda katika mazingira mazuri, hao wote wamepata mafanikio makubwa sana. USM Alger hawajawahi kuchukua ubingwa katika michuano ya Afrika.
Ya Afrika.
Afrika ya.
Young Africans hawajawahi kuchukua ubingwa katika michuano ya Afrika, lakini look safari yao kutoka hapo mpaka walipofika hapo, so they deserve credit.
Ndio.
Sawa, sasa Yanga Afrika wanaondoka hapo kesho wakiwa na kiburi kutoka kwa Fiston Kalala Mayele akiwa na rekodi kubwa ambayo haijafikiwa na mchezaji yoyote yule kwenye bara hili la Afrika kwa msimu huu. Naomba likumbukwe hilo. Haijafikiwa rekodi yake na mchezaji yoyote yule anayecheza ligi za Afrika. Tumsikilize Ally Kamwe afu tutarudi kwako mzee wa Jambia.
Msimu huu kwenye michuano ya Afrika, kwa maana michuano ya ndani na CAF Champions League na Confederation, overall Mayele amefunga magoli 13. Yes. Maana yake hakuna mchezaji mwingine aliyecheza CAF competition msimu huu. Ukichukua magoli aliyofunga Mayele kwenye michuano ya CAF plus magoli aliyofunga kwenye ligi plus magoli aliyofunga kwenye kombe la shirikisho la Azam season hii, hakuna mshambuliaji mwingine, zungumza magoli zaidi ya 30, aliyefunga magoli 30 msimu huu peke yake, hakuna.
Kombe la shirikisho la Azam. Yeah.
Watu wanafuatilia interview wanatukumbusha hakuna mshambuliaji mwingine 30 plus goals kwa season hii ambaye amefunga ni Fiston Kalala Mayele peke yake.
Ni Fiston Kalala Mayele.
Kwa tunazungumza mshambuliaji wa daraja la juu kwenye mpira wa Afrika ngazi ya vilabu ni Fiston Kalala Mayele.
Ngazi ya vilabu.
Tunajivunia sana kuwa naye, anatengeneza rekodi zake kama mchezaji, lakini rekodi zake zinakuja kuipa heshima kubwa pia klabu yetu. Kwa hiyo tunamwombea heri yeye pamoja na wachezaji wenzake, waamke salama tarehe 3 waende kupambana kuitafuta heshima ya Young Africans kwa michuano hii ya CAF Confederation.
Huyo ni Ally Kamwe akimzungumzia Fiston Mayele, kile ambacho anakifanya. Anasema kwa msimu huu hakuna mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kizuri, amekuwa bora kumlinganisha na Fiston Mayele msimu huu wa michuano ya CAF. Mzee wa Jambia.
Yeah. Mimi niliwataja wachezaji wawili wa Young Africans. Of course naweza nikaenda Nikaenda mpaka watatu, kwa maana ya Khalid Aucho, sawa, Djigui Diarra, Fiston Kalala Mayele.
Okay.
Umeelewa? Kitaalamu hiyo tunasema ni the spine of the team, uti wa mgongo wa timu. Umeelewa? Kwanza kwa Djigui Diarra, of course pale kwenye central defenders unaweza ukachagua, lakini kumekuwa na in and out nyingi. Unaweza ukachagua Bakari Nondo, unaweza ukachagua Ibrahim Bacca, umeelewa? Lakini kwenye midfield Khalid Aucho ambao Young Africans kwenye hizi mechi zote mbili wanamkosa, sio?
Ndio. Ndio.
Kwenye eneo la kushambulia Fiston Kalala Mayele, umeelewa? Lakini mimi nilikuwa nimechagua zile top 2, Djigui Diarra pamoja na Fiston Mayele.
Na kwa takwimu, kama mpira ni takwimu, kama mpira ni namba, tafsiri yake Mayele ni mshambuliaji bora barani Afrika kwa msimu huu.
Naamini. Yes. Yes.
Halina ubishi hilo.
Yani no doubt numbers ziko pale.
Na namba zidanganyi.
Yes, numbers ziko pale. Na unajua sometimes tunasema tazama namba alafu nenda kiwanjani kama angalia mchezaji, kwa sababu mimi I do believe kwamba namba kwenye mpira wa miguu ni muhimu, lakini sio kila kitu.
Ndio.
Yaani namba hazisemi kila kitu kuhusiana na mchezo, namba hazisemi kila kitu kuhusiana na mchezaji. Umeelewa? Kwa sababu hizo numbers sometimes yanakuwa ni matukio ya mwisho sana. Yaani tukio la kufunga goli ni tukio la mwisho.
La mwisho.
Tukio la kusaidia goli kufungwa ni tukio la mwisho, lakini kabla ya haya yote kuna maeneo mpira unachezwa. So umeelewa?
Hapo sasa kwa maana ya performance kiujumla ya mchezaji husika.
Performance ya mchezaji kiujumla wake. Umeelewa? So ukienda ukiziangalia mechi za Young Africans alafu kasema kwenye hii timu ya Young Africans nimtoe Fiston Mayele, achana magoli yake. Yaani nimtoe Fiston Kalala Mayele kwenye ile timu. To me umetoa 50% ya ubora wa Young Africans.
Okay.
You understand?
Kweli.
Umetoa 50% ya ubora wa Young Africans.
Wa Yanga Afrika.
Ana uwezo wa contribute kwa namna ambavyo timu inacheza, lakini pia uwezo wake wa kufunga. Mayele ni mkatili mbele ya lango. Sawa, lakini mtu ambaye anayapa thamani haya magoli ya Mayele ni Djigui Diarra. Sawa? Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano ukiangalia mechi dhidi ya Marumo, kabla ya bao la kwanza ambalo alifunga Aziz Ki, how many saves ambazo Djigui Diarra amezifanya kabla Yanga hawaja score? So umeelewa? Hii ni mechi ya Benjamin Mkapa.
Nakuelewa.
Twende kwenye mechi ya marudiano kule South Africa. How many saves ambazo Djigui Diarra amezifanya kabla ya bao la Mayele na bao la Musonda?
Kwa hiyo Huruma, ikitokea Yanga Afrika anakuwa bingwa michuano ya kombe la shirikisho, haitokushangaza kumuona Djigui Diarra au tuseme Fiston Mayele kuwa ndiye mchezaji bora wa michuano hii ya kombe la shirikisho.
Kwangu haitanishangaza hata kidogo. Yeah.
Haitokushangaza, wote wanastahili.
Yes, wamekuwa standout performer na wamekuwa na influence kubwa sana kwenye hii timu, na hiyo ndo credit ambayo unaipeleka kwenye uongozi wa Young Africans wakati wanakwenda kufanya usajili. Umeelewa?
Ndio.
Wameenda kuleta wachezaji wawili ambao wametransform kile kikosi moja kwa moja. Idara ya goalkeeping kwenye football ya leo ni moja kati ya maeneo ambayo ni sensitive sana.
Sawa.
Na Djigui Diarra soto ana contribute kwa namna ambavyo anafanya saves, lakini kwenye namna ambavyo Young Africans wanajenga mashambulizi kuanzia pale pale nyuma kuelekea mbele, uwezo wake wa kupiga pasi ni uwezo wa hali ya juu sana. Umeelewa? So kwangu hawa wachezaji wawili wamekuwa ni standout performers kwenye kikosi cha Young Africans.
Na bila shaka pia kukaa kimya kwa mkongwe ni kama ambacho amekizungumza Wilson John Oruma kwa performance ya kile.
Hapana, hapana. Nilikuwa siwezi kuongea wakati Wilson anaongea.
Okay. Nilikuwa na kuona mkongwe unafanya.
No, sasa muona bana. Nilikuwa siwezi kuongea wakati anaongea.
Tunaona bwana. Fiston Mayele ndiye mshambuliaji bora barani Afrika kwenye msimu huu. Ibrahim Masudi Maestro, jicho lako la nyama limeona kama sisi
Kwenye mashindano
Yes.
kombe la shirikisho barani Afrika na ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ya CAF.
Ligi ya Mabingwa.
Barani Afrika kwa ujumla, namba zinaongea kwamba amefunga zaidi ya magoli 30 Kwa msimu huu hakuna mshambuliaji yoyote Afrika aliyefunga zaidi ya magoli 30 iwe kwenye ligi ya ndani jumlisha michuano ya Afrika.
Ya, yani Yani amezungumzia, yes.
Na kama ni takwimu tujaribu kuangalia takwimu vizuri sana ya kwa sababu
Yani Mayele kwenye CAF Interclubs competition season hii amefunga magoli 13.
Ndio, 13.
Sawa?
Plus 16.
Amefunga magoli 6 kwenye hatua za awali kwenye CAF Champions League kabla Yanga hawaja drop. Umeelewa? Na kwenye kombe la shirikisho kafunga goli 7. Kafunga goli 7 na amesaidia zingine 3. Yaani kiujumla Young Africans wamefunga goli 16
Kwenye michuano ya kimataifa
kwenye kombe la shirikisho peke yake. Mayele ana contribution ya goli 10.
Ndio.
Kati ya 10.
Kafunga goli 7, kafunga goli 7, ameassist 3.
Kwa hiyo huyu bwana
Tunazungumza, umesema ukisema in general lazima pia utafute na strikers wengine, sio?
wa timu nyingine.
Yes, of course. Maana wewe umezungumzia pia na Champions League, right?
Ndivyo. Na kwa takwimu za afisa habari kafanya takwimu, kaangalia huko kote kwa washambuliaji hakuna
Kwamba
Nami.
alifunga goli 30. Kwa hiyo.